Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hivi tunakumbuka wakati Muna Love anajutia kufanya surgery kwa kipindi kirefu sana. Tunakumbuka vizuri wakati anamwomba Mungu ampunguzie adhabu kwa kile ambacho alikifanya, kama yeye alikuwa amekosea sana, na alikuwa na waasa mabinti wengi kuto kufanya surgery, na of course alifanya hivyo kwa muda mrefu sana, hakijutia kile ambacho alikuwa amekifanya. Lakini Muna bana akakaa kimya kidogo. Wadau wamekuwa wakimcomment sana kile ambacho amekuwa akikipitia kwa muda mrefu sana. Mtu wa Mungu huyu ambaye pia amekuwa haishiwi vituko, lakini pia kama unakumbuka vizuri pia juzi kati hapa bana Vera Sidika naye si aliingia kwenye stress hiyo baada ya kuambia wadau kwamba yeye anawaasa wasichana wasifanye surgery, kwani surgery sio nzuri sana. Lakini pia baadaye akaja akatoa ngoma, kumbe mwili wake ule bado uko nao huo huo. Sasa Muna bana baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu sana kuwahasa mabinti wasifanye surgery, lakini pia kupokea komenti mbalimbali, Muna amerudi tena kwenye headline of course baada ya kujitabiria mambo mazito zaidi, na amejitabiria yeye mwenyewe kwamba inawezekana akawa ni mtu ambaye ataishi maisha mazuri sana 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 na akawa na vitu vingi vingi vikubwa. Sasa kama unakumbuka vizuri, wakati Muna anaitabia yote hayo, watu wamekuwa always wako against naye, kwa sababu Muna always ni mtu wa Mungu bana. Lakini kitu pekee ambacho Muna amekuwa akikifanya ni kutokuamini kile ambacho wadau wengi pia wanaamini pale ambapo wanakuwa na mcomment vibaya. Lakini miongoni mwa watu ambao pia always wamekuwa wakiamini kile ambacho yeye anakiamini. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram, Muna Love alikwambia usitegemee kuishi maisha mazuri kama siku zote. Wewe unasema vitu vibaya kuhusu wewe au wengine, unachokiri mdomoni ndio utavuna. Anza kujitabiria mema. Of course Muna Love aliandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram na akiwasa watu wengine wengi kwamba yeye sasa hivi anakuja kujitabiria mema na atakuwa ni miongoni mwa wadada ambao wamekuwa na mema zaidi sana na sana sana. Lakini pia Muna yeye alikuwa na wadau ambao pia walipokea comment nyingi sana kutokea kwake. Of course kuna mwingine ambaye takia anajitakia furaha na baraka daima. Yeye mwenyewe Muna alicomment kwenye ukurasa wake wa yeye mwenyewe baada tu ya kuandika, basi pia akaenda kujicomment yeye mwenyewe kwamba yeye anajitakia furaha tele au vibana. Kuna mwingine ambaye pia alimcomment Muna, anaitwa Felix, anakuambia kili da Muna, Muna sio akili da. Sawa, mimi sijaelewa bwana. Lakini pia Bisho anakuambia amina sana dada Muna. Muna amekuwa na mashabiki wengi sana ambao always wamekuwa wakimunga mkono kwa kile ambacho anakifanya. Of course Asla anakuambia mema yanaanza kunifuata mimi hapa kupitia kwa Muna Love. Endelea kusubscribe channel yetu na endelea kuenjoy maisha na muziki.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.